Mtazamaji, karibu, ikiwa sasa hivi ni saa 5 dakika ni 6 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Tunashukuru kwa maskani labda kufikia kama leo hii tumebahatika kukaa na mawaziri wasiopungua 6, ikiwa 7 katika siku ya leo ni waziri wetu wa ulinzi ambaye si mwingine ni ndugu yetu Aden Duale. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Na najua nikuambie saum makbul, licha kwamba ndio tumefika kuimalizia inshallah.
Yes.
Mungu atupe nguvu tuweze kupata nyingine itakapofika.
Tufikishe.
Amina, amina. Lakini mtazamaji, kabla nije kumzungumzia mengi, nataka tu kukumbushe kwamba tarehe 22 Februari mwaka 2022 nilikuwa naye, meza ilikuwa tofauti, mjadala ulikuwa tofauti, tukizungumzia uchaguzi kwa ufanyike tarehe 8. Mengi alizungumza, lakini haya bado yana ujumbe mzito. Tusikie kwanza.
Yote atashika serikali hata kama ni OKA katika mwezi 18, kama hawatasuluhisha na hawata fix uchumi ya hii nchi, mimi nataka hapa leo tarehe uandike mahali hii nchi itaenda ile barabara ya Greece. Madeni
Haijalishi nani atakayekuwa uongozini.
haijalishi. Ndio mimi nataka hata wale wanatupinga, yoyote ambaye atashika ushukani mwezi wa Agosti tarehe 9 atachaguliwa na Wakenya, ako na changamoto kubwa, ako na mzigo kubwa ya madeni, kwa sababu kwa sasa tunalipa karibu trilioni 1 kulipa madeni. Sasa tunachukua madeni kulipa mishahara.
Naam, Aden Duale, nafikiri ulisema kwamba atakayechukua uongozi ana kibarua cha miezi 18 kupanga, la sivyo nchi itaenda pabaya. Tuna miezi 8 kuelekea kwa 9 sasa hivi. Hali si shwari. Umeweza kusikia rais sema kwamba tuwape muda. Tuwaelekea wapi?
Tuko kwanza, nina bahati ya kwamba yale nilitabiri ilifanyika, na nilitabiri tutashinda na pia tumeshinda.
Naam.
Sasa hiyo miezi 18 ni jukumu letu sisi kama serikali tukiongozwa na Rais William Ruto kuleta suluhu. Na ukikumbuka matamshi yangu ya mwisho nilisema tunachukua deni kulipa mishahara. Juzi nilifurahi sana, rais alisema hawezi kukopa deni kulipa mshahara ama recurrent expenditure, kwa sababu yale nilitabiri ilikuwa imefanyika. Ile serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna vitu walifanya ambaye kwa upande ya uchumi, na mimi wakati nilikuwa katika bunge, haikuwa sawa. Ukiangalia Rais hayati Mzee Moi, yale alikopa na yale hayati Mzee Kibaki alikopa, ukilinganisha na yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikopa, hasa muhula wake wa mwisho, ni karibu, nafikiri Mzee Moi alituachia mkopo ya karibu 600 billion. Mzee Kibaki alituachia madeni ya karibu 1.8 trillion. Na sasa tuko na Mheshimiwa Uhuru akawacha tukiwa na 9 trillion, ambaye karibu trilioni 6 ama 7 alichukua muhula wake. Na katika hiyo kuchukua madeni alifanya a lot of public, ile kitu inaitwa public investment, kujenga mabarabara kama express highway. So kwa upande moja Kenya Revenue Authority, na lazima tuwashukuru, kuanzia Moi, Kibaki, Uhuru, collection yetu ilikuwa inaenda juu sana. Hakuna nchi katika hii eneo la Afrika ama bara la Afrika ambaye zile Revenue Authority yake inasanya hela karibu 95% KRA imecomply na targets. Lakini katika ile bajeti yetu, shida ya wakati wa serikali tuliyopita, na tulisema bunge na tukatoa mapendekezo, Ni lazima ukule, hata wewe mwenyewe Abdallah, utakula kulingana na mishahara yako. Huwezi kuwa na 1,000 kwa wallet yako na ile pesa uko naye na una expenditure ya 5,000. So lazima uko na shortfall ya 4,000. So kila mawaziri wakati wa Rotich, wakati wa Ukur sana, wakileta bajeti katika bunge walikuwa na shimo ya karibu mabilioni ambaye pesa hawana. Wanakwenda wapi? Wanaenda kuboro kutoka domestic market ama external. Na hiyo pesa ikafika wakati sasa tumekosa pesa ya kulipa mishahara. Kenya Revenue Authority wakicollect 100 kwa methali na unatumia karibu 65 ama 60 kulipa madeni, yale yanayobaki kabla hujaenda kulipa pesa za maendeleo ama county government pesa zao, upatie bunge, upatie judiciary, upatie national government, mishahara pekee haitoshi, ile imebaki. Ndio sasa itakubidi umesahau zamani tulikuwa tuna mara nyingine nchi nyingi ukopa
Naam.
pesa ya kukopa kutumia maendeleo, maji, barabara, lakini ukianza kukopa kulipa mishahara basi utaingia katika ile shida nilisema.
Madeni na kwa shida. Naam.
Na ndio nakwambia sasa, mimi ninafurahi kuambia Wakenya, Rais Uhuru Kenyatta na wale wanahusika na uchumi wameleta mikakati ya dharura ya kusuluhisha hii maneno.
Naam.
Ndio unaona kitu cha kwanza rais amesema pesa hii ya subsidy it's not sustainable. Lazima tupate njia nyingine mwafaka ya kulete mafuta iwe bei nafuu na ipunguze bila kupeana wale makampuni subsidy. Chakula kama ni mahindi ama unga, tupate nidhamu ingine ya kuteremsha hiyo chakula ama cost of foods in our country through another policy but not through subsidy. Tupunguze kukopa. Sasa hii serikali ukiangalia zile wanakopa si kama zile zamani. Ya pili,
Napokopa waziri kukuuliza, msimamo wa rais ni kwamba hataki kukopa kulipa madeni. Amesema tutafute mbinu nyingine, maana yake ni kuendeleza madeni.
amesema tutakopa, lakini tutakopa kulingana na ile ambaye haitaumiza uchumi ya nchi.
Naam. Uchumi ya nchi. Sasa kuna swali ambalo nitakuuliza kwa sababu huo ndio msimamo wake na ni msimamo mzuri kulingana pale ambapo tupo. Lakini ukiangalia sasa hivi kuna magavana ambao wanalalamika hawajapokea hela. Kuna huduma nyingi ambazo kidogo watu hawajawezeshwa kifedha. Sasa hapa tunakaaje? Ni kwamba kwa sababu hawa nao wanasema kwamba tusipopata pesa na sisi huduma zitakwama katika kaunti zetu. Hapa naye rais anasema tuone na utaratibu, tusikope tukalifanya taifa likawa linaingia mahali pabaya. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hata wacha kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Unajua Wakenya na hasa hata media, ukitafuta clips ya serikali iliyopita na ukitafuta wale magavana wamerudi kwa kiti, utaambiwa ya kwamba magavana katika ile serikali ya iliyopita bado walikuwa na arrears mwezi 2, mwezi 1, 3. Hata katika serikali iliyopita, uliza wafanyakazi wa serikali walikuwa wanapata hata mishahara tarehe 10, tarehe 9, tarehe 11, mara nyingine tarehe 15. Kwa sababu hii kikapu ya National Treasury na katiba ya Kenya imesema Article 201 au 203 inasema pesa ikisanywa, kitu ya kwanza unalipa kikatiba ni madeni. Ya pili unaangalia zile project ama zile hela ambazo zinahitajika for national security ili kulinda nchi ndani na nje. Na ya tatu ndio sasa unaanza kupatia county government, national government and other institutions. So hii county government ukiangalia katika hii serikali hii yetu ya Mheshimiwa William Ruto, and you can bring any governor here, vile wanapata pesa ni bora kuliko vile magavana walikuwa wanapata katika ile serikali. Lakini katika ile nidhamu ya kuhakikisha kwamba uchumi imerudi katika ile barabara sawa kama ile ya Mheshimiwa Kibaki, lazima katika mwezi za kwanza, mwaka ya kwanza, lazima sekta nyingi, watu wengi watapata uchungu kidogo. Na ni mzuri afadhali upate uchungu kidogo sasa, lakini mwishowe upate tibu. So mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba wakati nilisema ile statement February last year ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na ile handshake na ile mambo ya BBI yote, ama pesa ngapi zilitumiwa katika BBI, ilikuwa imeharibu sekta nyingi, institutions nyingi, lakini ile kulikuwa na shida mingi from extrajudicial killing, ukabila, state capture ya uchumi, lakini ile naweza kusema waliharibu sana, ya kwamba waliharibu uchumi ya nchi. Hata kwa mfano chukua, kuna uamuzi, policy decisions zilifanywa ile wiki ya kura ama wiki kabla ya kura ama wakati wa kura, pesa hela nyingi zimetolewa kutoka consolidated fund. Unakumbuka ile story ya control of budget, anatishwa na waziri wa fedha, na wale ambaye sahii wanapinga wanasema oh, nchi uchumi haiendi sawasawa, ni wale waliharibu uchumi na wanashangaa ile uchungu rais na serikali inapitia kurudisha uchumi na nidhamu ya nchi yetu katika barabara ile iko sawa na ile kikatiba.
Naam, nataka tumalizie hapo, lakini kuna swali nitakuuliza kwa labda pengine kwa kuwapa tu kama ulivyotabiri wakati nyuma ulituambia kwamba miezi 18 itakuwa ni miezi muhimu kwa kuimarisha uchumi. Na sasa hivi tumekwenda miezi 8 kuelekea kwa kauli moja, labda pengine una kimtazamo wako umesema taasisi zitayumba kwa hivi sasa, lakini mambo yatakuwa mazuri. Unaona kwamba ni baada ya muda gani itakuwa uchumi wetu umeimarika kimtazamo wako?
No, sasa nataka pia leo uandike hii tarehe. In another 4 months from today, the Kenyan economy itarudi vile inahitajika.
From today.
Because kwa na sababu ni rais ameweka mikakati kabambe ya micro and macro and fiscal policies ambaye inafanya uchumi yetu ya Kenya izalishe na irudi kama wakati, nachukua mfano kama wakati wa Mzee Kibaki. Kwa sababu gani? Kenya Revenue Authority wanafanya yale wanahitaji kufanya, wanaokota hela ya kutosha na inaongezeka. Ile inataka tu ni tuchunge madeni yetu, tuchunge wallet yetu, expenditure ya serikali tuipunguze excess, I mean extra non-core budgetary provisions.
Naam.
Na tuweke ile inaitwa fiscal discipline. Kila wizara, kila sekta ya serikali. Ni kama tu wewe nyumbani, usiishi juu ya mishahara ambayo unapata. Kama unapata mishahara ya 100,000, lazima familia yako, bibi yako, watoto wako waende ile shule ambayo unawezana naye.
Naam.
Chakula ile mnakula lazima iwe inalingana na ile pesa mnapata.
Naam.
Lakini tulikuwa na nidhamu ya kwamba tuko na pesa kama KRA wana collect sasa kama 2.7 2.9 trillion. Alafu tunasema budget yetu itakuwa 4 trillion. Hiyo ndio ilikuwa na shida. Lakini nataka niwahakikishie kwamba ile mikakati, na huyu ni rais ambaye ni energetic, ako na his hands on, na ni mtu ambaye anataka kuimplement ile mikakati ameweka.
Miezi 4 kutoka sasa. Naam.
Mimi nikiangalia in the next 4 months utasikia uchumi ya Kenya imeimarika kabisa.
Imeimarika. Na bila shaka anatuambia kama alivyotuahidi, anasema kwamba kwa miezi 4 inayokuja mambo yatakuwa shwari. Nataka tuanze masuala ambayo yanafungamana na wizara yako, lakini kwanza labda pengine kabla nipeleke moja kwa moja katika swala la wizara, muda mchache tu uliopita, wewe nafikiri ukiwa njiani ukija hapa, tumeweza kuona kiongozi wa wengi bungeni ambaye ni Bwana Kimani Ichung'wah akiwa na mwenzake kiongozi wa chache bungeni Opiyo Wandayi akiwa na kiongozi wa wengi Senate Aaron Cheruiyot na mwenzake Stewart Madzayo ambaye Ni kiongozi wa chache bungeni, wakizungumza kitendawili hiki cha mazungumzo ya watu saba saba. Lakini ukiangalia kwamba hapo ndani yake tayari kumekuwa na kitendawili cha kwamba David Pkosing astahili kuwa upande wa huko, watu wa Kenya Kwanza wanasema, na watu wa Azimio wanasema Adan Keynan astahili kuwa upo. Kimaoni yako tu katika hii safari ambayo iko hapa, maana yake inasemekana kwamba upande wa Azimio wanasema mazungumzo yataendelea kama vile ambavyo sisi tutazungumza na wananchi baada ya Ramadhani. Je, kuna suluhisho bora kimtazamo wako linaweza kuchukuliwa hivi sasa likaleta nidhamu na kutuliza miemko ya kisiasa kuliko haya ambayo yanafanyika kwa hivi sasa?
Kwanza ukiniuliza mimi kama kiongozi wa nchi na waziri, hakuna shida Kenya. Ile iko katika Kenya ni wanasiasa binafsi wanatafuta ubinafsi yao, tukianza na kiongozi wa upinzani, kwa sababu Wakenya walienda uchaguzini tarehe 9 mwezi wa Agosti, wakapiga kura, na wakipiga kura wana fursa ama njia mbili ya kuchagua serikali na kuchagua wale watakuwa upinzani. Na unajua wakati tulikuwa tunabadilisha hii katiba 2010, kabla hiyo tulikuwa na shida mingi sana. Tulikuwa na shida ya kwamba rais anaweza kuapishwa hata usiku, na uliona Rais Kibaki akiapishwa usiku kwa giza 2007. Ndio wale the framers of the constitution wakasema lazima tuwe na nidhamu. Kura inapigwa, ule ana malalamishi anaenda mahakama ya upeo.
Naam.
Akitoka hapo rais ataapishwa baada ya wiki mbili, ataapishwa katika stadium, si kwa State House ama kwa hall ya mtu ama nyumba ya mwenyewe, itakuwa mahali pawazi. Hiyo siku itatangazwa kwa gazeti rasmi ya serikali. Hiyo jukumu itakuwa ni jukumu la wanajeshi na mahakama, na ataapishwa kabla ya nafikiri ya saa 8 mchana, na ule ambaye na atapewa nafasi ya kuunda serikali. So unaona kuna nidhamu kikatiba.
Taratibu umeweza kuorodhesha.
Sasa mandugu zetu wa upinzani wanatuambia hizo zote hizo haina maana. Mahakama ya upeo haina maana. Institution ya IEBC ambayo kikatiba ndio inafanya hii kazi haina maana. Wakenya ambayo walipiga kura hawana maana. Sisi tunataka tusikize mtu anaitwa ambaye hajulikani nani, anaitwa whistleblower.
Lakini mimi swali ambalo nitakuuliza,
Ni whistleblower. Whistleblower hatujui. Whistleblower hana nafasi katika katiba ya Kenya. So hii maneno yote kama ni maneno ya zile agenda wako naye, kama ni maneno ya bei ya unga, bei ya unga na shida nyingi ziliwakabili wa Kenya kuliko sasa wakati wa serikali ya handshake.
swali
So nikirudi sasa kwa ile ya wabunge,
ambalo nitauliza ni ili labda pengine kwa kifupi kabla tuanzungumze maswali. Je, kuna shida gani? Maana wamezungumza leo. Swali nauliza kimtazamo wako, nadhani kwamba kwa haraka haraka kutolemaza hii process, labda jina litolewe, wale watu elao. Maoni yangu tu kwamba huyu Adan Keynan kwa hapa na wale wanasema pia David.
unajua I think umuhimu si huyu Keynan atolewe, huyu Pkosing atolewe, hiyo si hoja. Wakenya wanangojea hawa wabunge wakae chini
Naam.
wajadiliane maneno ambayo inawahusu Wakenya. Si usiseme kwa nini Abdalla amekaa hapa, kwa nini Duale amekaa hapo. Hiyo mimi naona, if you ask me, ni very pedestrian, ni si kitu muhimu sana, kwa sababu Keynan ni mjumbe, Pkosing ni mjumbe, hao wengine ni wajumbe. And mtu anaweza kuuliza hata kwa nini independent karibu 21 wajumbe independent members of parliament wako huko.
Naam.
Mtu atauliza mbona wamama ni wachache, lakini nafikiri umuhimu sio katika kila mkutano usiangalie the small issues, unaangalia the bigger picture.
Muhimu ni hoja.
Na mimi ningeomba wasiweke very trivial, wasiulize kwa nini Keynan ako hapo, kwa nini, kwa vile wa kwanza ku raise walikuwa ni wa Azimio, Wanasema kwa nini Keynan amekuwa katika upande ya Kenya Kwanza, lakini sasa Kenya Kwanza wakajua ile chama ya Pkosing ilimpeleka bunge pia
Nijiunga na Kenya Kwanza.
imejiunga na Kenya Kwanza. Lakini mimi ningewaomba, nafikiri yale ambayo wamekubaliwa kuongea na mimi ni muhimu sana ni mambo ya IEBC.
Waache
IEBC ni critical. Kama ni mambo ya bei za bidhaa, bunge kwa mwezi ujao itapata ile sheria inaitwa Finance Bill ya mambo ya ushuru na taxes.
na hapo watakuwa na fursa. Naam.
Wabunge wa Kenya wana jukumu, kila moja alete mswada ya kutoa ushuru katika bidhaa tofauti ili bei zishuke.
Naam. Naam.
So hata si kazi ya rais, si kazi ya serikali.
Semi kitu.
The constitution imewapatia wabunge wa Kenya wana vipawa ya kupunguza ushuru ili kupatia Wakenya nusura kwa bei za bidhaa.
Naam. Asante sana Aden Duale kuweza kuyakao mawili wazi, ni muhimu tuweza kupata kauli yako, lakini tuje hivi sasa kwa kile ambacho kinaendelea katika maeneo ya North Rift, ambapo kuangalia kuna operation ambayo inaendelea na ikalazimika labda pengine kikosi cha polisi kiweze kupata usaidizi kutoka na kikosi cha wanajeshi, lakini kuna kauli mbili zimeweza kutokea. Kuna wengine wanasema kwamba pengine wangependelea maafisa wa polisi waendelee na operation, na kuna wengine wanasema kwamba je, wakati umefika tuweze kupata mswada utakaoletwa bungeni ujadiliwe ili kile ambacho kinaendelea pale na mauaji kuendelea kusitishwa, ile operation ikiwa itaongozwa kikamilifu na kikosi cha wanajeshi. Kauli yako ni ipi?
Kwanza sisi kama Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kenya, kikatiba sisi tuko na jukumu moja muhimu sana ya kulinda nchi kutoka external threat, kiangani, majini na ardhini. Na sasa tuko na jukumu lingine ambayo ni ya cyber security. Na katiba ya Kenya nafikiri kifungo ya 243 imetupatia jukumu mbili ingine. Moja ni tunaweza kuitwa kikatiba kusaidia kikosi cha polisi kutuliza na kulete kutuliza uhalifu na kuleta amani katika nchi yetu. Ya pili inasema tukiona hiyo imekuwa ngumu na imeshindikana na tunaona italete uhasama katika nchi na maafa ya mali na binadamu na kila kitu, basi tutarudi bungeni na nitapeleka mswada kwa kiongozi wa wengi, na bunge yote kwa kauli moja itapitisha ya kwamba polisi wachukue nafasi watoke na jeshi lifanye.
Naam. Jeshi lifanye kazi.
Sasa tuko North Rift kwa ile kipengee ya kwanza,
Na hali ikoje? Ile hali ambayo unaona kwamba
na hali imetulia. Umesikia siku hizi, unajua kulikuwa na kelele mingi sana na incidents mingi sana, zingine zilikuwa za homicide. Mtu anakuja anapiga mtu risasi, mwingine anakuja anapiga mtu risasi. The last 2 weeks hukusikia hizo maneno. Na hii ni North Rift, na hii mambo ya uhalifu ya bandit ni kitu ilianza wakati wa ukoloni, lakini serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto tumesema kwa kauli moja na tuko na political will ya kwamba itakuwa ni ile serikali ya kumaliza mambo ya bandit katika North Rift na North Eastern. Sasa tumeanza mipango, mabarabara tumezifungua zote ambazo zamani hazipitiki, mashule tumeanza kuzifungua, na kuanzia next week tunaanza kikosi ya engineering ya jeshi la Kenya itaanza kujenga upya na kufanya renovation kwa zile mashule zote watu wametoroka. Karibu mashule 36 katika kaunti ya Samburu, ya Turkana, ya Elgeyo, ya Baringo na ya West Pokot.
zote zitafanywa na wanajeshi.
Wanajeshi wenyewe ndio wanajenga hizo mashule, na shule hizo zingine tutaifanya shule zile za mabweni za boarding, na serikali iko tayari wa hawa watoto warudi, tuwapatie chakula Mwaka mzima, ili wao watoto ambaye wameathirika na hii jangwa warudi shule. Abdalla, angalia, imagine zaidi ya watoto 40,000 hawaendi shule, mabarabara zimefungwa, watu wanauawa kiholela. Hiyo hatuwezi kubali katika nchi yetu. Miaka hii yote tumekuwa na huru na independence, tuwe na kaunti ambayo watoto hawaendi shule, wamama hawafanyi biashara, mabarabara zimefungwa, mali zinaibiwa kila siku, watu wanauawa kila siku. That lazima ikuje ikwame.
Na
So mimi nataka niwahakikishia kwamba hata kama tutakaa huko miaka 2, miaka 3, lazima kaunti hii sita ziwe kama kaunti ya Kiambu, kama kaunti ya Mombasa, kama kaunti ya Kisumu, ili watoto wa huko hizo kaunti waende shule kama watoto wengine, barabara. Na baada ya hiyo tuko na Marshall Plan ambayo tumepeleka katika National Security Council. Mimi mwenyewe nimepeleka ya kwamba going forward lazima tujenge mabwawa ya maji, lazima tujenge mabarabara ya security, na ya lazima tujenge mashule, lazima tuanzishe economic activity kwa hawa communities wanaishi hapo. Na ya mwisho, kwa mara ya kwanza tunatoka sisi kama ulinzi, Wizara ya Ulinzi, tunajenga makao zetu, bases in West Pokot, in Marsabit, in Kwale, in Turkana. Sasa tumemaliza ya Turkana, tunajenga ya Marsabit, tunaanza ya Kwale, ili jeshi letu litoke katika hii highland area Nairobi,
kwa kutakuwa kuna kambi
kambi, ili tunahakikisha kwamba hiyo security is sustained, na tukienda mbele hakuna haja ya kupiga simu Nairobi. We have bases in all those six counties and the other north counties and the coastal region for quick reaction, ili mambo ikitokea katika mpaka zetu na nchi zingine, tuna nafasi karibu sana ya ku attend to.
Naam. Kwanza nitakupa kisa kimoja alafu uniambie labda pengine kinakupa labda pengine ujumbe gani wa kupokea, kwamba kilomita 2 kutoka kituo cha polisi, kiongozi ana shida, ameona kwamba kuna matatizo, akapiga taarifa, vikosi vya polisi vikachelewa kufika, ikalazimika wasiliane na waziri Aden Duale, na baadaye ukapeleka ndege ikaenda ikatuliza amani. Na hiyo nakuuliza kwa sababu na kauli iliyosema kwamba haijalishi tutakaa miaka mingapi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuwapa wananchi ule uaminifu kwamba usalama upo, italazimika kila labda kaunti ama kila baada ya maeneo bunge kadhaa tuwe tuna kambi ya jeshi, kwa sababu kama hatua za dharura zinachelewa kama afisa wetu wa polisi, je, ndiyo njia ambayo unaweza elekea?
Ndio nakwambia katiba yenyewe iliangalia mahali, unajua polisi wana kazi nyingi internally, wana deal na urban crime, wana deal na mambo ya other crimes ya kushtaki watu, wana liaise na DCI, lakini ni strategic plan ya Kenya Defence Forces going forward tuwe well represented across the country. Kama ni wanajeshi wetu wa majini kuanzia mwisho wa mpaka yetu na Tanzania kibaharini mpaka mwisho wa mpaka yetu na Somalia, tumeweka askari wa majini, vifaa, surveillance ya kutosha, ili tuko na capability ya kuangalia hiyo bahari, yale ambaye yanafanyika, maadui wako wapi. Katika wanajeshi letu la angani wako na vifaa ya kutosha ya kuhakikisha kwamba anga la Kenya, kama ni private, kama ni military, tuko na vifaa ya kutosha, radars, surveillance, air defense system in the event mtu ameingia katika anga letu na ni adui, tuko na silaha ya kukutana na huyo adui tumeweka.
Katika jeshi letu la ardhini ya nchi kavu, ni lazima tuwe katika kila county, hasa wale karibu na mipaka na nchi zingine, wale ambaye wako mbali. Sasa ukiangalia kama mkoa wa zamani wa Pwani, tuko Mariakani, tuko Mombasa, tuko Kwale na Navy, tuko Tana River, tuko Lamu pale Manda Bay. Ukienda uko north, boda zetu na Ethiopia na Somalia, tuko Garissa, tuko Wajir. Wajir tuko na ile base kubwa ya Air Force. Tuko Mandera, tuko sasa Marsabit. Sasa katika hii kaunti sita ambayo kulikuwa na banditry, tumeweka kambi kubwa Lodwar, tuko Samburu, tuko West Pokot, hapa Nakuru tuko kabisa, ndio base zetu kubwa sana. So lazima tumedevolve Kenya Defence Forces. Na hiyo yote, madhumuni yote ni moja. One key aspect is to make sure that we protect the sovereignty and the territorial integrity of our country.
Naam, tuje katika hili swala moja ambalo kuna ujenzi ambao ulikuwa unafanyika una mradi wa Lapsset ambao kwako tunajua kwamba utatufaidi sana.
Yes.
Lakini ukiangalia kumekuwa na visa sio vingi, lakini kidogo ni vya kutatiza. Maanake ni mradi mzuri ambao utakuwa unaunganisha mataifa mengine na taifa la Kenya. Na ukiangalia wanakandarasi walio pale, wengi wao wamekuwa na hofu ya kuendeleza ule ujenzi.
Yes.
Je, wakati umefika vya wanajeshi kupewa jukumu la kushika doria na kukaa maeneo yale, hususan ukiangalia eneo hapo la kuanzia Modogashe kusonga mbele zaidi? Ni swala ambalo lishafikishwa katika meza yako na labda pengine mnalifanyia kazi vipi?
Yes. Hata kabla sijakuja mimi katika hii wizara, katika serikali iliyopita, wakati hii barabara ya Lapsset, na hii barabara ya Lapsset ni barabara muhimu sana. Si kwa hata kuunganisha pekee nchi za jirani ya Ethiopia, South Sudan. Ni barabara muhimu sana ambayo inaunganisha karibu kaunti 6 na inafungua eneo la Northern Kenya, kwa sababu inaanzia Lamu, inaenda Tana River, inapitia Garissa, Wajir, Garissa, Isiolo, Marsabit. Na wakati hiyo mradi ilianza na umuhimu yake, na kwa vile ilikuwa karibu mahali hasa Lamu na upande ya Garissa juu southern part, ndio ilikuwa karibu na Boni Forest na tulikuwa na wahalifu wengi. Serikali ilipatia Kenya Defence Forces wawe ndio wanalinda kujengwa kwa hiyo barabara. So hata nikiongea na wewe, tangu serikali iliyopita hiyo barabara ilianza, tuko na askari wengi sana ambaye kazi yao ni kulinda hiyo barabara. Na barabara imefika sasa karibu Modogashe. Na kwa vile miaka 4 tuliyopita serikali ya Kenya na mpaka sasa tumeweka investment mingi sana kupigana na ugaidi, kama ni kuwa na vikosi maalum ya kupigana na wale wanaitwa special forces ya kupigana na hawa Al-Shabaab na hawa wagaidi. Tukaweka pesa mingi kwa equipment ya surveillance na nini ya kuhakikisha kwamba hawa magaidi hawataingia katika nchi yetu na kufanya uhalifu vile walifanya Garissa University, wakafanya Westgate and all that. Hiyo ilisaidia na hasa our engagement in Somalia imesaidia ya kwamba capability ya hawa terror groups imekuwa reduced. Sasa yale wamebaki naye ni ile ya kuweka IED, ambaye wanaweka IED, wana target engineers ya barabara, wana target zile magari za wafanyikazi in isolated cases. Na nafikiri sasa mwezi moja mwezi mbili hujasikia. Tumekaa chini kitengo cha serikali ya mambo ya security pamoja na KDF na our bases, na tumehakikisha kwamba hata hizo za IEDs lazima zikwame, na tumehamasisha hata wananchi ya kwamba lazima wasaidie security sector kuangalia kwamba hao watu hawana nafasi.
Kwa kama unasema naam.
Na hiyo barabara kama si Kenya Defence Forces ndio wanachunga, hata kilomita moja haingejengwa, kwa sababu hawa pia hawa magaidi na wajangili wanataka kupata hiyo sifa Ya kwamba barabara muhimu ambayo inaunganisha nchi mbili tatu tumeisimamisha sisi.
Naam.
So hiyo barabara sasa imefika Modogashe, nafikiri ile inabaki sasa ni inawekwa lami kuanzia kona ya Lamu kwa southern part.
Naam.
Na tutaweka hata kama ni kuweka askari wengine zaidi tutaweka, na si hiyo pekee, tutalinda installation kama ya Lamu port, tutalinda wakati tutaanza kujenga bomba la mafuta na railway kwa hiyo barabara, tutalinda SGR because ni jukumu la Kenya Defence Forces wakishirikiana na polisi kuchunga also key installations, hata zile za Naivasha, za installation kama ya GDC ya mahali pa kutoka tunatoa stima, zile lines mrefu kutoka Nairobi mpaka Mombasa, bomba za maji.
Naam.
Umeona juzi walitenga askari muhimu ya kujenga kuangalia bomba zetu za maji.
Naam.
So all infrastructure zote, critical infrastructure ya maji, ya barabara, ya reli, ya airports, going forward they will be
Itakuwa chini ya usimamizi wa kikosi cha wanajeshi.
yes.
Naam, kuna mengi tutakayozungumza maana tumefika pwani tukizungumzia masuala LAPSSET, tuingie masuala ya Operation Linda Boni, lakini kwanza tuende moja kwa moja kwa mwanahabari wetu ambaye pia atakuwa tunapata taswira yale mambo ambayo Wakenya wanataka uyafanyie kazi kama waziri wa ulinzi, Crispin Otieno katika maeneo ya Kisii. Crispin Otieno, wakazi wa Kisii wana yapi ambao wanataka Waziri Aden Duale ayafanyie kazi kama waziri wa ulinzi?
Wakenya ni kichwa ngumu sana.
Naam, Rashid, nimevuka mpaka na sasa nipo katikati mwa mji wa Kilgoris, maeneo ya Transmara Magharibi, kaunti ya Narok, ambapo hapa niko na wakazi wa maeneo haya. Eneo hili kwa miaka na mikaka imekuwa ikikumbwa na maswala ya utovu wa usalama, hususan maeneo ya mipaka kule Nkararo na Inoretet, na vile vile wakazi pia wako tayari kuzungumzia tu hali ya usalama wa taifa na kugusia pia maswala ya kiuchumi. Nataka tu kuzungumza naye mzee huyu hapa, atatuambia songa hapa, atatuambia naitwa nani, kisha tuambie tu jinsi hali ilivyo kwanza maeneo haya ya Transmara Magharibi.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Tiemasi, natoka upande ya Transmara. Hali ya usalama ni imedhoofika kidogo, maana mambo ya Norete huko Nkararo, kuna hiyo vita inaendelea mara kwa mara. Mimi ningeomba serikali aweze kutatua hiyo, na wakati wanapoona jambo sio kuweka kwa magazeti, kuweka kwa maredio, kwa sababu ile mtu ambaye unaenda kutafuta yeye naye anasikiza redio. Sasa ile unasema ati niko tayari kuja kukutafuta, hata yeye anakuwa tayari kujificha. Serikali awe na siri, kwa sababu inaitwa serikali, awe na siri ya kutafuta wahalifu. Pia usalama pia ya mapikipiki, watu wanaibiwa mapikipiki, na hii mapikipiki ni salon. Sasa ukiibiwa pikipiki ya loan, mambo inakuwa mbaya, sababu utaendelea kulipa loan. Jambo lingine pia, town yetu ya Kilgoris usalama imesorota. Imesorota kwa sababu vijana saa yote wanaibiwa pikipiki, saa yote wanachapua. Kwa hivyo naomba serikali wahakikishie usalama, kwanza usalama ya hawa watu wa bodaboda, kwa sababu hao ndio wako na shida zaidi.
Asante sana. Na kwa sasa tuko naye waziri ambaye anasimamia masuala ya ulinzi wa taifa, Aden Duale studioni. Wewe kama mkazi wa maeneo haya ya Transmara Magharibi, ungependa masuala ya usalama yaweze kuzingatiwa kivipi?
Kwa majina naitwa Cornelius Kipchumba Bor. Sasa masuala ya usalama ndio imetutasasa sisi hapa wakazi wa Kilgoris. Tunaomba serikali iweze kuingilia kati kusuluhisha hii vita yenye iko upande wa Transmara West. Asante sana.
Asante sana. Tunayo mwingine pia hapa, watu ni wengi. Tuambie, utatoa kofia alafu tuambie unaitwa nani, alafu tuzungumzie masuala ya usalama yakoje maeneo haya na vile vile kote nchini.
Mimi naitwa Caleb Legen. Usalama sio mbaya Transmara sana, ni venye tunasikia tu huko upande ingine sio mzuri. Na mimi kwa upande niko na swali moja kwa upande ya Duale. Juzi tumeona recruitment ya Kenya Forest haikuenda venye sisi tulikuwa tunataka. Wakati Duale alikuwa anahojiwa kwa parliament, alisema ako na mikakati ya recruitment. Nataka niulize Duale, saa hii ministry yako ikitaka kurecruit maaskari, uko tayari kwa njia gani wananchi wapate kazi bila corruption? Unajua saa hii Kenya sisi mnyonge hana haki. Ikifika wapate recruitment, watu wanaandikwa tu, tukienda uwanja hatupati kazi, na sisi ndio vijana.
Tukisema Transmara hapa, tukienda uwanja hapa, watu unapata tu watu walishaandikwa jana, lakini wale si ni ukweli, watu walishaandikwa jana, na hiyo ndio inatudhiri sisi kama vijana. Watu wanaandikwa, tukienda uwanja tunapata tu watu washaandikwa. So nataka Duale atuelezee ameweka mikakati gani kwa hiyo idara yake. Tuko na viongozi ambayo wanaongea lakini matendo hawafanyi. So hiyo ndio mimi nilikuwa nataka ni Duale ajibu hiyo swali. Akona amepanga mikakati gani kwa hiyo idara yake? Asante.
Asante sana. Asante sana. Namna ulivyosikia hapo Rashid, ndivyo wakazi wanazungumzia maswala ya usalama hususan kuhusiana na jinsi hali ilivyo maeneo haya ya Transmara Magharibi. Tutakuwa tukiendelea kuzungumza na wengine pia kuzungumzia maswala yanayofungamana na usalama wa taifa na jinsi ambavyo serikali inavyoshughulikia maswala hayo na jinsi pia yale ambayo yanafungamana na jinsi wale ambao wanapaswa kujiunga na vikosi vya majeshi nchini. Kwa hivyo tutakuwa tukiendelea kuzungumza na wengine hapa ili kuweza kupata tu kauli za wengi zaidi. Kwa hivyo tutaachia hapo kwa sasa, kwako tena studio Rashid.
Naam, shukran sana Crispin Otieno, na bila shaka najua ni wengi ambao wanasubiri. Kuna Francis Mtalaki baada ya kuzungumza nasi, lakini kuna swali ambalo nitakuuliza moja, labda kabla nimchukue Mtalaki, lakini wacha tuchukue Mtalaki alafu tujumuishe maswali yote. Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa, nakupa nafasi pia wakazi wa Mombasa wazungumze na Waziri Aden Duale.
Naam, kutoka kaunti ya Mombasa na pwani kwa ujumla, tatizo la mkondo huu katika fuo za pwani au katika mpaka wa pwani na taifa jirani kama vile Somalia, kumekuwa na msukosuko wa kiusalama na hususan katika masuala ya vita dhidi ya ugaidi, na ikizingatiwa kwamba kumekuwa na mashambulizi kadhaa si tu katika kaunti hii ya Mombasa bali katika kaunti vile kama vile ya Lamu, na licha ya serikali basi kuweza kufanya baadhi ya miradi ya maendeleo, bado tumeweza kuona kuna baadhi ya mashambulizi ambayo yameweza kuripotiwa katika kaunti ya Lamu. Hapa nilipo nipo na baadhi ya wakazi ambao ningependa kuwahusisha katika mjadala huu. Labda songa hapa karibu, tuweze kusema na wewe pia, utuambie majina yako. Songa hapa karibu tafadhali, alafu utuambie wewe katika masuala ya ulinzi na usalama hususan katika ukanda huu wa pwani, tatizo lako la usalama ungetaka serikali iweze kushughulikia katika masuala haya ya usalama ni yapi?
Matatizo ni mengi. Kwa majina naitwa John Kameta, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa, nimelelewa hapa, nimeishi hapa miaka yote, lakini yani matatizo hujui yaanzia wapi, kwa sababu kwamba ni mengi tu. Hapa hapa kilomita 1 kutoka hapa hapa Freetown Hall, ukienda pale utakuta watoto karibu 200 wameketi pale wanatumia mihadarati, na ukiangalia hakuna step yoyote inayochukuliwa wale watoto kutawanywa ama kufuatiliwa kwa uzuri, watolewe mahali ambapo walipo wapelekwe katika hali nzuri. Alafu kuna nchi ambayo ni Kenya, lakini kama mimi juzi niko na shamba kidogo.
Naam, Waziri Aden Duale, ya radhi, tutarudi katika maeneo ya Mombasa baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kuna swala moja ambalo lilikuwa linazungumziwa na Maasla, alikuwa anasubiri sana. Maana Maasla alikuwa kwa na mambo mawili Waziri Duale wanatarajia. Kwanza, idadi ya makurutu iongezeke. Walisema kwamba hiyo mkipata mtuongezee, kama kuko ni mfano eneo fulani kunachukuliwa watu 12 mtupeleke zaidi, manake ni wengi na hawana kazi. Pili, ufisadi, kama umeweza kusikia anasema una mipango gani kuhakikisha kwamba haki inakuwa ngao katika usajili wa makurutu wakati vikosi vya jeshi vinasajili?
Ni swali mzuri sana. Wacha nianze na ile ya kusajili ama recruitment hasa ya Kenya Defence Forces.
Naam.
Ile ya Kenya Forest Service hiyo nafikiri hiyo swali wataipeleka kwa waziri dada yangu Soipan Tuya.
Aisha Juma. Naam, Soipan Tuya.
Yes, lakini kwanza kila mwaka kulingana na hela na bajeti tunafanya ile recruitment ya Kenya Defence Forces kwa sababu kuna kitu muhimu inaitwa force generation. Lazima tuko na kiwango ambaye lazima jeshi letu la anga, jeshi letu la baharini, jeshi letu la nchini, nchi kavu wahitimishe katika upande ya the numbers ama force generation. Na nafikiri mwisho wa hii mwaka tutakuwa na ile recruitment.
Na mimi nataka ni waambie Wakenya kwamba si kwa recruitment pekee, katika mambo yote ya promotion katika Kenya Defence Forces lazima tutaiweka sawasawa kulingana na katiba, kuhakikisha kwamba kila eneo imepata sawa. Hatuwezi kuwa eneo moja inalete watu wengi wanakuwa recruited na katika eneo ingine ya nchi watu wachache wanakuwa recruited. Katiba haikubali na hata si nzuri kwa posture ya jeshi letu. Tunataka jeshi letu kila jamii, kila mwananchi, bila kujali mahali anatoka, bila kujali dini lake, bila kujali kabila lake na kaunti lake, wanapata nafasi sawa. Mimi kama waziri wa ulinzi, katika recruitment ya KDF itakuwa sawa. Na tofauti ya recruitment ya Kenya Defence Forces na other institutions ya security, tofauti sisi ukiangalia katika ile court martial yetu, ile mahakama ya wanajeshi, kila mwaka wale walipatikana wakichukua rushwa, wakikuwa katika ufisadi, wakihusishwa na mambo ambaye si sawa, wanapelekwa. Na tuko tayari hata kuwapatia watu wengi wamefungwa, wengine wamevutwa kazi. So tuko na zero tolerance to mambo ya ufisadi katika ulinzi. Na mimi nataka Wakenya wanipatie nafasi katika uongozi wangu, mambo ya ufisadi hautakuwa katika recruitment.
Naam.
Kila Mkenya ambaye anataka kujiunga na kikosi cha ulinzi ya Kenya atapata nafasi sawa, lakini lazima pia wewe
Umekidhi mahitaji na vigezo vilivyopo.
mahitaji kama ni age, kama ni weight. Watu wengine hawajui, wanaanguka sababu ya weight. Kwa sababu nilikuwa naambiwa na majemadari kuna weight ambaye ikipita chini yake huwezi kuingia katika jeshi, kwa sababu wakati wa mafunzo ya training utabeba weight kubwa sana kama kilo 20, 25. Sasa kama ile weight yako ni kidogo, unaweza kuleta hitilafu, unaweza kufa katika ile training.
Naam.
Na ya pili, katika ile promotion na within Kenya Defence Forces, mimi nataka nihakikishie kwamba kila Mkenya kutoka kila mahali, pembe zote na kabila zote na dini zote, atapewa ile haki anayostahili.
Akaweza
Hawezi kudhulumiwa katika mambo ya promotions.
na bila shaka ni kauli nzuri ameweza kuiweka. Nasema hakikisho ni kwamba kutakuwa na usawa pia kwa idadi ya wale makurutu ambao watakuwa wanachukuliwa kila eneo, na sio eneo nyingine idadi iwe kubwa, eneo lingine idadi iwe ndogo. Kuna maeneo mengine tu kwa labda tasema kwamba labda kibiolojia, najua ni swali ambalo linaonekana kama si la maana, lakini la maana. Kibiolojia kuna watu wengine ambao vimo vyao sio virefu, wapo tu katika maeneo mengi ambao vimo vyao sana ni vya wastani kurudi chini. Wana ndoto pia wao za kuweza kutaka kuhudumu katika kikosi cha jeshi, lakini ukiangalia katika vile vigezo vilivyopo, huwa wengi wao wanakosa kwa sababu ya vimo vyao, na wao wanasema kwamba hiyo linawanyima, wana kama wanakandamizwa haki zao kwa njia moja au nyingine.
Yeah. Unajua kujiunga na jeshi ni tofauti na kujiunga na idara zingine za serikali. Ndio kuna mahitaji zingine muhimu, lakini ukiangalia hiyo kipimo ya urefu kidogo kuna tumeweka kama reforms, si sana.
Kuna mahali mnaelewa.
Bado kuna wale watu wafupi kiasi wako kwa jeshi, lakini kuna ile ufupi hatuwezi kukubali. Katika unajua jeshi iko na parade na kila kitu na silaha kubeba na mambo mingi. Ya pili, tumejumuisha sasa karibu miaka sasa 15 20 wanawake ama wamama katika jeshi letu. Zamani walikuwa wanaitwa Women Service Corps, lakini sasa wamama wanachukuliwa kama mwanaume katika jeshi. Ndio unaona wamama wamekuja juu sana katika uongozi wa jeshi letu.
So wamepewa haki sawa.
Kama ukichukua Premier College yetu ya kutrain officers ya cadet, Mkubwa hiyo college ni mama anaitwa Major General Fatuma Ahmed. Ni kiwango kubwa sana mama amefika, na ni nchi kidogo katika eneo letu ambayo wamepatia wamama nafasi kubwa katika uongozi wa jeshi letu. So jeshi letu iko na reforms nyingi sana, lakini bado tunaifanya kulingana na Kenya Defence Forces Act, katiba na sheria ambayo inatumiwa kuendesha mambo ya jeshi letu la Kenya.
Naam, turudi Mombasa. Nafikiri kwamba sasa tuko shwari, tumpe nafasi Francis Mtalaki. Alikuwa anazungumza kuhusiana na visa vya uvamizi ama visa vichache vya vimeweza kushuhudiwa Mombasa na kaunti ya Lamu. Mtalaki.
Naam, kama nilivyokuwa nikisema hapo awali ni kwamba katika kaunti ya Mombasa na pwani kwa ujumla usalama pia umekuwa na changamoto sihaba, hasa katika kaunti hii ya Mombasa na kaunti ya Lamu, hususan katika mpaka wa Kenya na Somalia. Na niweze kujumuika na baadhi ya wakazi hapa. Kuna swala hili ambalo ni tete pia, vijana kujiunga na makundi ya kigaidi. Ungetaka serikali ifanye nini?
Bwana Mtalaki, kwa majina mimi naitwa Kameta, John Kameta, na mimi ni mkazi hapo Mombasa. Miaka nenda miaka rudi, nimekulia hapa yani. Kusema ukweli, kila kitu chote kina boil down to kwamba economy. Vijana wapewe ajira, watoto wakiwa na ajira. Juzi naangalia vipindi fulani, wale wamekuwa waizi sugu zamani na sasa wamegeuka kuwa watu wazuri. Kila mtu anasema mimi singeweza kuangalia mamangu akiteseka bila chakula bila nini, afadhali nikaue mtu nimlete mamangu chakula. Yaani yote kwamba inakuwa rahisi kuwasawishi kama hawana pesa. Kwa hivyo ni serikali itengeze njia ya kupatia watoto ajira. Au vijana tunaona kama ambaye ni waizi sugu ni wabaya, wanakonvinsiwa. Wale watoto ni wazuri na wanajua sana, wangependa sana kufanya kazi. Kwa hivyo tukitafuta njia either county government ama national government, iwe kuna ajira vizuri, hakuna mtu atakuja kuingilia watoto wetu.
Na yale mashambulizi ambayo yamekuwa yakitokea kama kaunti ya Lamu yaweze kutatuliwa kivipi, hususan ukiweza kuangalia kwamba barabara imetengenezwa lakini bado maafisa wa KDF wako pale?
Hiyo ni siasa kubwa Bwana Mtalaki, kwa sababu sijui nikwambie nini, kwa sababu hauwezi kuelewa. Zamani tulikuwa tunasema ile barabara ndio mbaya nini na nini na nini, barabara imetengenezwa kwa hela zetu, lakini bado shida ni ile ile. Wale ndugu zetu pale sijui ni holiday wamekuwa pale ama wanafanya nini, maanake wako pale na bado unasikia siku mbili tatu watu wamelipuliwa. Kusema kweli, inahitaji na expert katika security issues, lakini kwa mazungumzo yangu na kufikiria kwangu ni kwamba ni serikali iwajibike tu, waache kuongea sana, wafanye vile vitu vinafanyika, especially waziri wetu wa kitengo cha ulinzi aache kuongea sana, afanye hii kazi, maanake hii ni kazi ambayo kusema kweli ni kazi rahisi, ako na kila kitu. Kenya katika security apparatus inaretwa very well katika Afrika. Kwa hivyo ni atumie zile apparatus uko nazo na information ile uko nao kumaliza siku mbili tatu amemaliza tu akitaka, lakini kama atafanya ni siasa itakaa pale miaka nenda miaka rudi. Mimi nikiwa mtoto bado mashitu alikuwa atupiga, mpaka leo nazeeka naitwa babu, mambo yale yale yanaendelea. Siri ni gani?
Asante. Naam, sio na siri ni gani, lakini wewe katika historia yako na masuala haya ya usalama pia umetangamana na baadhi ya vikundi kwa sababu kuhusiana na masuala ya vijana kutojiunga na makundi ya kigaidi. Serikali ifanye nini katika wizara hii ya ulinzi?
Kitu cha kwanza ni kuendelea kuwa na zile barazas. Cha pili ni kuwa monitor. Lakini tisia wale ambao kama alivyosema ndio mtaa alitangulia, wale wanaorudi wanafanya nini? Miradi wanaofunguliwa kibiashara wanafunguliwa na baada ya muda mfupi inafifia. Huwezi fungulia mradi wa kibiashara wakati hujampa mafunzo ya kuweka zile hela. Kwa hivyo ni kumonitor na kuendelea kuimonitor, na kikubwa zaidi ni ile dhana inayoendelea kwamba hili ni jambo la dini fulani. Hiyo dhana lazima iondolewe. Ni vijana wote ambao wana matatizo kama hayo waweze kupewa elimu na waweze kufuatiliziwa. Muhimu zaidi ni uchumi. Mfano rahisi ni mambo ya ukulima katika kama hapa mjini Mombasa, urban farming, concave farming, agroponics farming, teknolojia katika farming, wapate lile pato.
Tukienda kama eneo kama Lamu, ni wapi serikali labda inakosea na wapi wanaweza kurekebisha?
Kitu cha kwanza tunauliza, hii KDF Lamu itaondoka lini? Sababu ni dhiki saizi, panda shuka panda shuka ni nyingi.
Kitu muhimu saizi ni wakazi wenyewe wa ile sehemu waweze kupewa nafasi kuja ku air out their views, kama vile unapoona kule pande za bara kuna hao wanaitwa police reserves. Wacha jamii wenyewe participate katika kujilinda wao wenyewe. KDF inatakana ije wakati kama mambo si mabaya. Saizi Lamu kumetulia, but ile presence inatisha. Inatisha. Kwa hivyo the only thing is KDF inafaa iondoke pale mahali, polisi wachukue nafasi yao, wananchi wachukue nafasi yao, waweze kujilinda wao wenyewe.
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya wakazi ambao pia wamekuwa wakifuatilia kwa sana masuala haya ya usalama na hususan katika pwani ya Kenya. Na kutoka kaunti ya Mombasa, basi Sema na Citizen inachukua mapumziko mafupi. Ikirudi Rashid atakuwa anaendelea na mjadala wetu wa siku akiwa na Waziri Aden Duale.